Mpya wa jeshi la Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traore ndiye kiongozi mdogo zaidi wa eneo hilo na mwanajeshi mkakamavu ambaye amekuwa akikosoa zaidi mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake dhidi ya Islamic State na wanamgambo wa Al-Qaeda. Kapteni Traore alimpindua Kapteni Lieutenant Paul Henri Damiba tarehe 30 Septemba, ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi ya mwaka huo ambayo yanaweza kupunguza kasi ya mpito kuelekea utawala wa kiraia. Traore mwenye umri wa miaka 34 alianza kazi yake ya kijeshi mwaka 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Alikuwa miongoni mwa kundi la wanajeshi waliounga mkono mapinduzi ya Damiba ya Januari 24 dhidi ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Kabore. Hata hivyo, miezi 8 baadaye migawanyiko iliibuka katika serikali kuu inayojulikana kama vuguvugu la Patriotic for Privatization and Restoration. Mbinu mbalimbali zilizotumiwa na utawala wa muda mfupi wa kijeshi Kanali Damiba, ikiwa ni pamoja na mageuzi ya kijeshi linalounga mkono jeshi la kujilinda, uteuzi wa magavana wa kijeshi katika maeneo yenye ghasia na kuongezeka kwa operesheni kaskazini mashariki, zimeshindwa kuzuia mashambulizi mabaya ya wanamgambo dhidi ya raia wa usalama. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro ACLED Info, Burkina Faso ilichukua nafasi ya nchi jirani ya Mali kama kitovu cha ghasia za wanamgambo mwaka huo na kusababisha maandamano ya kumkataa Damiba ajiuzulu. Wakati mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ya kushangaza, jeshi la Burkina Faso kwa muda mrefu limekuwa na hali ya kutoaminiana na kutoridhika tangu mapinduzi yaliyoshindwa mwaka 2015 ambayo ilisababisha kusambaratishwa kwa jeshi la wasomi. Maadili ya vikosi vya usalama yameathiriwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi na mazingira duni ya kazi, hasa katika maeneo ya mipaka yenye hali tete. Mara tu baada ya kunyakua madaraka kwa Captain Traore, vita vya maneno vilianza kati ya kikundi chake na kile cha Damiba, zua hofu ya mzozo mkali wa madaraka. Kujiuzulu kwa Damiba tarehe 2 Oktoba kulimweka Traore kuwa msimamizi wa jeshi lililogawanyika linalojitahidi kukabiliana na uasi wa kikatili ambao unaendelea kuyaumbisha sehemu kubwa ya Burkina Faso na Sahel pana. Kapteni Traore alizaliwa mwaka 1988 na alianza elimu yake huko Bondoukou, mji wa jimbo la magharibi mwa Mouhoun, kisha akahamia jiji la pili nchi Bobo Dioulasso kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezwa kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslim Pupils of Student of Burkina Faso kilisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Jose Ki-Zerbo katika mji mkuu wa Ouagadougou ambapo alihitimu kwa heshima ya juu, kisha akafunzwa katika chuo cha George Namoano katika mji wa kusini kati wa Pau. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka 2 baadaye. Pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco. Kisha alihamishwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa kaskazini, mkoa wa kati kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014. Traore baadaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali unaojulikana kwa ufupi wa lugha ya Kifaransa kuwa MINUSMA, na inasemekana alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa kukabiliana na shambulio la tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu kaskazini mwa Aprili 2018. Mnamo mwaka 2019 Traore alishiriki katika operesheni ya kijeshi iliyopewa jina la Otapuanu mashariki mwa Burkina Faso iliyosababisha utulivu kwa miezi 7. Pia alihudumu katika kikosi cha Markoye kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki katika operesheni kadhaa kaskazini. Mnamo mwaka 2020 alipandishwa cheo na kuwa kapteni. Tangu Machi, Traore amekuwa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kaya na inasemekana kwamba ndiyo Thomas Sankara mpya atakayeokoa Afrika na Burkina Faso. Karibu uweze kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kwa habari mbalimbali na stori za watu maarufu.